Tunaoposti magorofa hi, ambao hatuposti maboma. Sema hi baby girl. Alice. Sema hi. Tunaoposti magorofa, challenge accepted.
Kaka, uchawa unalipa.
Naam, uchawa wanasema uchawa unalipa.
Eh. Eh.
Comment ni nyingi sana, watu wengi wakijaribu kuhoji uhalisia wa kazi wanazozifanya, ugumu wa kazi wanazozifanya, lakini pia na maendeleo ambayo wanaweza kuyapublish mbele ya umma.
Mm. Naam.
Kama mnavyoona, Mwijaku ametoka kifua wazi akionyesha mjengo wake, na hiyo nadhani inaitwa challenge accepted, kwamba anaonyesha mali na ama asset ambazo unazimiliki, especially mijengo.
Mm. Mm. Challenge accepted. Eh. Mjengo. Eh. Na amesemaje Mwijaku kwamba tujuane tunaoposti magorofa, lakini sio maboma, magorofa.
Ndio. Yeah.
Tushike vizuri hapo, si maboma, magorofa.
Sio maboma, ni magorofa. Na ikumbuke bwana, hii yote imekuja baada ya
Mm. Baba Levo eh.
Baba Levo kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram mjengo wake, ghorofa hasa, ghorofa hasa, kwamba ameweza kushare mjengo wake.
Ya, ilikuwa jana hii eh. Ni kubwa kweli kweli.
Na tukumbuke kwamba Diamondplatnumz pia leo mapema leo ameweza kucomment kupitia hilo jengo ambalo Baba Levo ameweza kulionyesha.
Mm. Ametoa kongole na watu walikuwa wanasema kwamba pengine eh. Mm.
Tukumbuke Baba Levo pia still bado yuko chini ya Wasafi, ingawaje kwa mwishoni mwa mwaka jana mpaka mwanzoni mwa mwaka huu inaonekana kama milango ya baraka imeweza kufunguka tangu kipindi kile aseme kwamba ameshinda kwenye ile kamari, ile michezo yao ya casino ya betting.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Kama nani ya betting ile. Eh. Eh.
Lakini pia tunaona Mwijaku kama vile amemtangulia.
Yeah, yani of course kwamba kile ambacho Mwijaku amejaribu kukiposti hapa masaa matatu iliyopita kwenye Instagram yake ni kwamba challenge accepted, ni kwamba watu ambao wanaoposti magorofa ijulikane, na hiyo nafikiri ni baada ya kuona ile posti ya Baba Levo. Na Baba Levo bwana, watu walikuwa wanasema kwamba ile gorofa pengine si yake, labda ya mtu au nini, lakini watu wameamini baada ya Diamondplatnumz leo kucomment na kusema hongera sana kwa ujenzi wa gorofa yako. Lakini pia Baba Levo amekuwa akionyesha hatua kwa hatua tangu anaanza kujenga, wakati anaenda na mtoto wake kule kwenye msingi na nini, mpaka inafikia hatua nzuri ambayo leo anaposti gorofa iko juu. Bwana, kimsingi hii ni kubwa zaidi kuliko Mwijaku ukiangalia.
Ya, ukiangalia from designing mpaka hapo ilipoanza, sasa hivi imesimamishwa.
Yeah.
Ukiangalia kwa muonekano tu bado haijafanywa finishing na bado mafundi wako site wanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia ni jumba kubwa zaidi ya Mwijaku.
Mm.
Lakini comment, kila nikijaribu kupeluzi kuangalia comment, watu wengi wameonyesha kuvutiwa na hizi kazi ambazo vijana hawa wameamua kujichagulia.
Mm. Mm.
Mdomo
Pamdomo panalipa jamani, ukitaka weza kutumia mdomo wako utumie.
pamdomo panalipa. Ya, pamdomo panalipa, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba uchawa. Tukumbuke msamiati uchawa si, chawa si neno geni, especially kwa msimu wa mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka jana.
Chawa yeah. Labda kwa wageni wa jiji, labda kwa wageni wa jiji chawa, kwa sisi wenyeji wa jiji sio geni.
Sio geni, ni watu ambao tunaita mwanzoni walikuwa wanajulikana kama vishambenga.
Yani ni kama vile si, ni kama hivyo
Vishambenga, wakaja hapa katikati wakaitwa chawa.
Mm.
Yani ni kama watu fulani hivi wana tofauti na mapromota.
Mm. Wana tofauti shekhe, kwa sababu unapozungumzia machawa we zungumza chawa kwanza. Chawa mtu anakuganda, wajua chawa kama kupe kwa faida, yani mtu anahakikisha kwamba wewe atafanya lolote na sasa hivi mjini bwana, bila matajiri wengi wana machawa wao.
Lakini anakuganda kwa faida. Na wasemaji ni tofauti na wasemaji.
Wasemaji pia wanaweza kuwa kama mfumo wa machawa, lakini ile inakuwa official kwamba hii ni official kwamba
Okay. Kwa hiyo tuseme wasemaji ni machawa waliokuwa authorized.
wako authorized kwa sababu wale wanasifia kweli kweli na hawako radhi hata kutoa kasoro
Watu wengi wamekuwa wakitoa comment, lakini pia hili linanijia mwenyewe kichwani mwangu.
Yeah.
Vijana wengi especially kutokea kanda ile ya ziwa ya Kigoma wamekuwa ni watu fulani kama ucheshi uliopitiliza, makuzi yaliyopitiliza, lakini kupitia makuzi yao.
Mm. Na inawalipa kweli kweli
Tukimwangalia Baba Levo ni mtu wa Kigoma, tukimwangalia Mwijaku ni mtu wa Kigoma.
Mm.
Watu wengi wa Kigoma wanaonekana kuwa ni waongeaji sana na wachangamfu wanapofika mjini.
Mm. Ni kweli kabisa, na hilo mimi na wewe tunalishuhudia kwa sababu ya hawa watu wawili hawa ambao kimsingi uchawa wao na watu wanaweza kuona. Unajua sometimes katika maisha usifikirie mtu atanifikiriaje pale unapotaka kufanya maamuzi. Fanya kile kitu ambacho kiko moyoni mwako, na ndicho ambacho Mwijaku anakifanya, Ndicho ambacho Baba Levo anakifanya. Sometimes unaweza kuona kama vile wajinga. Unajua mtu wa Baba Levo Baba Levo anakwambia mimi hata ningekuwa mwanamke Diamond angenioa.
Analisha familia, lakini
Wewe unaweza kusema maneno kama hayo. Uchawa.
kutoka tu tumbo wazi kama hivyo na kusimama mbele na watoto siwezi. Lakini mtu anaamua, ni content creator aliyekuwa ameamua maisha hayo.
Lakini na wanapata pesa. Sometimes pesa zinakuja kirahisi sana. Jamani, pesa zipo.
Endorsement nyingi, endorsement
Vijana msikae ndani, tumia kipaji chako, tumia ulichokuwa nacho wewe katika kipaji chako ulichokuwa nacho, utafanikiwa.
katika vitu ambavyo ninashabikia zaidi.
Yeah.
Kila kitu unachofanya kikiwa ni cha maendeleo, it's big up. Kwa sababu tukiangalia mfano mwaka jana mwishoni mpaka mwaka huu, ukizungumzia Baba Levo, Baba Levo ni mtu ambaye amepata endorsement nyingi sana.
Yeah. Endorsement nyingi sana mashallah.
Yeah. Matangazo, promotions kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi nadhani yuko kwenye mradi wa maji na anatembea na Mama Samia Suluhu Hassan katika kupromote miradi na kuelezea kile ambacho Mheshimiwa Rais ameza. Si kitu kidogo.
Na hapo
Si kitu kidogo hata kama anajitolea, lakini naamini anafungua milango mingi sana ya.
kaka, hakuna cha kujitolea, hakuna mtu yote anaweza kujitolea bure. Sawa, pale yule anapiga pesa, yule kuna mirija yake pale, anajua kabisa nikiingia hapa natoka hapa. Kwa mimi ninachosema kwa vijana, pambana uwezavyo, jua potential yako iko wapi. Huwezi ukakaa tu ukajua potential yako iko wapi, hangaika.
Lakini pia vijana watambue kwamba sasa hivi ulimwengu unabadilika. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa ChatGPT. Inakwenda kureplace asilimia kubwa sana ya nguvu kazi, especially zile wanaojiita wanataaluma.
Yeah. Yeah. Wana taaluma ya.
Kwa hiyo ukishindwa kutumia kipaji chako ipasavyo, ndugu yangu, ukategemea tu madaftari, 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 na wewe hautatoboa.
Hautatoboa nakwambia ndugu yangu.
Ukiangalia elimu ya Mwijaku, Mwijaku ni mtu ambaye nadhani anajinasibu kuwa na degree mbili za career tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ameamua kutumia mdomo wake kujiingizia kipato.
Yeah. Ana degree yule, ana degree. Degree mbili hivi kitu kama hiyo. Yeah. Kujiingizia pesa.
Na nadhani hata ungekuwa na degree tatu, wapo wenye degree hata masters, hata nini PhD, hawapo ambao hawana mjengo kama huo.
Yeah. Lakini wanajichetua. Kweli kabisa.
Yeah. Kwa hiyo mafanikio sometimes ni kupambania.
Yeah. Anyway, sisi ambacho tunataka tujue hapa, tunashare na nyinyi watazamaji wetu wa AfroMedia ni kwamba katika hii mijengo miwili hapa ya Baba Levo na ya Mwijaku, ni jengo gani au ghorofa gani ni kali zaidi? Sisi tunataka comment yako hapo kwenye
Lipi ni gorofa kubwa? Kwa ukali bado hili halijafanywa finishing, lakini unapoona lilipi itakuwa gorofa kali na kubwa zaidi.
ya lipi ni kubwa?
Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Ku like na ku comment.
Hii ni AfroMedia.
Yep.